Naam, ndugu zangu karibuni sana. Karibuni sana kote ambako mko mnasikiza matangazo yetu. Bwana Ejide Kizenga Tembele, Dieudonné Butoto, brother, how are you? How are you doing? Umeniandikia hapo, umesema ulikuwa wapi? Dieudonné Butoto kutoka Michigan. Tumepoteana sana ndugu yangu, lakini tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mambo iko ni sawa sana, na pia big up kwa King Sele, ya King Sele Shaban kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na pia ndugu jamaa na marafiki wote kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. Na pia Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka Afrika Kusini. So ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka pande zote za dunia. So tunazidi kuwa oh, ya. Oh, ho. Ewan, pole sana Dieudonné bwana, hukuniambia ulikuwa na msiba wa mtoto. Ni kilio cha kubukwe cha wapi? Ulikuwa na kilio. Siku hizi watu wanapata misiba sana. Unaona? King Sele naye pia alikuwa na msiba, yuko na msiba Baraka, na wewe pia Dieudonné pia msiba. Ya, poleni sana. Yaani wote nawapeni pole kwa niaba ya B1 TV tunasema pole sana. Hawa ni members. Members VIP wa Baraka1 TV. Unaona, kwa hiyo poleni sana ndugu zangu. Mungu atawatia nguvu bwana. Okay. So nafikiri ndio hivyo wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnasikia. Sasa ndugu zangu ni hivi. Kuko habari yenye mnasikia iko natoka, watu wanasema oh, 40 million ilitoka na kwa Constant Mutamba imeenda kwa wazalendo ikafikia Burundi. Watu wakaitana Burundi waende kula Burundi franga za wazalendo. Wazalendo kupata acheni hiyo maneno yote mko nasikia sikia. Unaona, hii ni wakati yenye watu wako wanatengeneza polemiki. Unaona, wakati ambao watu wako wanatengeneza majina. Ndio ile nilisikia waziri wa defense alisema kwamba inabidi wanasiasa waweze kujiondoa kwa hili swala la wazalendo. Wanasiasa waondoke kwa swala la wazalendo, wawaachie wazalendo wao wenyewe. Na tukifanya hivi sisi wazalendo, wewe mzalendo, yule mzalendo atakuwa na value kubwa, na kila ambacho tuko tunafanya kitaonekana kiko sahihi. Unaona? Kwa upande mmoja majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaenjoy marupurupu kutoka kwa serikali. Wewe mpaka mtu anapiga jongle frank. Unaona? Iko napiga lare jongle. Oh, Fatshi obomi biso mbongo huyo. Oh, donc mambo ni mazuri sana ndugu zangu. Na kwa waza waza pia mambo yatakuwa ni hivi hivi kisi huko naona. Sasa kuna ujumbe mmoja. Kuna padri ambaye ananivutiaga sana. Ya, ningetaka hii kitu tuweze kuiona sisi wote. Anazungumzia kuhusiana na jinsi mzungu alituletea ujinga akatutawala. Sisi kwa sisi tuko tunapigana. Huko unaenda leta maadui wa nje ya nchi kuwaingiza ndani ya nchi juu ya madaraka. Ndugu zako ndo wako wanakufa. Jamii ndo iko inateseka. Lakini juu tu ya tamaa zako binafsi unakubali kwenda kutraini nchi. Nilipenda sana hii kitu, nikasema wana Baraka1 TV ambao tunasikilika vizuri sana. Na ninyi pia mnastahili kuona hichi kitu. Wazalendo watulie, wazalendo tuendelee kutulia. Ni lazima matunda ya nchi tutakula sisi wote. Hili swala niko nalo clear kabisa. Matunda ya nchi hii sisi wote tutakula.
Tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kukutanana na yale ambayo yalifanyika Kavumu. Nafikiri link hiyo iko hapo kwa description. Utakuta na link pale, uende uangalie na usikose pia kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Unaona? Na pia operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na Baraka1 TV, make sure kwamba unaungana na sisi kwa ajili ya kuweza kurahisisha hii operation izidi kuendelea, kwa sababu sisi tumesema kwamba hii itakuwa ni endelevu. Kote ambako kuna mzalendo tutafika. Kote tutafika. Njia zote za huko kwetu Sud Kivu tunazijua. Tutatembea kwenda na tembelea ndugu zetu ambao wako engagé kule kwa front line. So inakuwa iko ni jambo la maana sana. Sasa na kabla kwanza hatujasonga mbele zaidi, hebu tumsikilize kwanza huyu mtumishi wa Mungu ambaye alinitoa machozi.
Boye soki lelo tozali ba chrétien, catholique, orthodoxe, boye na boye, eza bien, eza mabe te. Mais ntango catholique eyaki, ekutaki biso na nini? Ntango orthodoxe eyaki, ekutaki biso na nini? Ntango protestant eyaki, ekutaki biso na nini? Tozalaki banyama, tozalaki bato. Nzambe ayebaki biso, ayebaki biso te. Lelo soki mboka ebebi, parce que tozwi milimo ya libanda, tokotisi yango awa na kati ya mabele ya bato mwindo, ya bakoko na biso, oyo Nzambe alobela bango avant ke makambo nyonso ya mabe na baconséquence esalema na Congo. Kala alobela bango, toza na baprofete, aloba na mafuta ya Polonia, makambo nyonso ezali koleka lelo. Apesa pe oyo tokoloba barèglement na baordre oyo nini motu mwindo akosala na Congo oyo, na mabele oyo. Me tobosana yango nyonso. Mondele aye, abotoli, apasoli yango, alobi kofukama nde kosambela, kokanga miso nde Nzambe akoyoka yo, komona mondele nde komona Nzambe, komona mondele ya basuki mondele nde Nzambe, komona mondele komona ba ange, komona motu mwindu komona demon, kolata poso komona demon, kolata elamba ya pembe komona Nzambe, kopakola mafuta ezali esantu, kopakola mabele ya bakoko ezali demon. Na nyonso wana nde esali lelo tobosani mateya ya mafuta Polonia, message ya Kimpa Vita, message ya Kimbangu. Baza baprofete basexicd lelo mpe nga mpe nalobi yango. Soki bolingi kozonga, soki bolingi kozonga na kimia, bato nyonso, ezala bapasteur, ezala basango, baignore nano eloko moko oyo batia yango ekomi première position, la science occidentale et orientale. Parce que ntango wana baye koyebisa biso catéchèse, fukama, tofukami, gloire à toi Seigneur, esalemi liboso ya Nzambe, tondimi eza doctrine, fukama, tofukami nde tozosambela, kanga miso, tokangi miso, heureux les pauvres en esprit, notre Père, si on te chose fait comme ça. Au moment biso bazali kopesa biso idéologie wana, epai na bango bana na bango bazotanga géographie, bazotanga technologie, bazotanga comment kocréer avion et téléphone. Mais biso tozali borné, toke CBB pour méditer évangile. Le temps d'aller cultiver eza te, ekomi kaka baéglise kosaute saute saute saute, mais mabe ezocontinue toujours. Pourquoi to évoluer sur le plan scientifique te? La scientificité, la technoscience ya biso bato mwindo. To évoluer aussi sur la science des esprits ancestrales de nos ancêtres, leur doctrine, la coutume. Nous avons tout rejeté pour prendre une culture étrangère. Nde ekomisi lelo liwa. Otali kote oyo bachinois, otali kote oyo baindien, otali kote oyo, otali kote oyo, me motu mwindu nde azopese basaka mpona kokotisa na badepo na bango. Otali kote oyo mabele ezali na richesse, richesse ya makasi, me otali motu mwindu nde sikoyo aza na nzela azobongisa basala nzela Bato oyo baye kokuta mabele na biso ya koko, richesse eza na kati, bakomi likolo na biso parce que toboyi koyoka message ya kala ya bakoko na biso. Batikelaka biso bikila, batikeli biso baprincipe mpo mabele na biso bayiba yango te. Soki tolingi tobika, bino nyonso na baministre na ba, donc bato nyonso bazotala mboka, bozonga, bozonga na coutume 1 de 2, bozonga lisusu na bamessage ya baprofete balobaka nini. Soki totosi yango, kimia ekokota, masasi ekobeta bato te, bapaya bakokatisa mai na biso te. So bazokatisa mai facilement parce que mai nyonso toteka. Mais soki mai na biso ezalaki na puissance, bakoti na mai boye baziki, bakoti na mboka boye babungi place, bakotelema boye mabele efungwami, emeli bango. Puissance nyonso wana eza lisusu te. Toteki mboka epai ya bapaya, toteki yango na mbongo te, toteki yango na manière na culture oyo tobungisi, tobebisi, totikali kaka koparler en langue shababababa kopamba na kokende poto, nauti Amérique, c'est rien là-bas. Amérique etongami na mabele oyo, ngami na mabele oyo, mondele atondi akomi bien na mabele oyo, avion eleki likolo na mabele oyo, telefone osimbi wana ozo enregistre ngai na mabele oyo. Mais osimbi chapelet boye, okofinga motu te, nakofinga motu te. Jeûne et prière 9 jours, okende mosala te. Bilanga yango oyo, mabele yango oyo, bantaba bazali, bangombe bazali. Ale toteki yango, mabele na biso toyinaki yango, bamemeli biso baengrais, totumbi mabele na biso mpo tozwa lisusu biloko ya kolia malamu te. Sikoyo lelo awa tolati baétole na bakalote, toye kosala nini awa? Mpona kohonorer nani? Vierge Marie abandaki nde na Kongo awa, abandaki nde na mabele oyo, abandaki nde na mafuta Apolonia. Tozonga. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Merci.
Naam, umesikia hiyo hapo. Unaona? Hii ni namna ambayo watu wako wanafanya kwa ajili ya kutaka kujilimbikizia madaraka, kujipakulia. Unaona? Kujipakulia juu ya tamaa. Tamaa tu, mtu anaenda kuisha watu wengine juu ya tamaa. Lakini endapo kila mtu atakuwa iko na conscience, anatumikisha akili na kusema kwamba hapana, hatuwezi kufanya hivi, nchi tutaiweka sehemu mbaya. Cha kwanza kufanya ni taifa mbele. Tupiganie kwanza nchi yetu. Hivi vingine vyote tutakuja kuregelea baadaye. Sawa? Hii huwezi enda kuleta adui nje juu tu ya kutafuta madaraka. Hapana. Impossible. Unafikiri watu wangapi watakufa? Watu wangapi watapoteza mali? Watu wangapi watakuwa watumwa? Watu wangapi watahangaika juu tu yako wewe peke, tamaa zako wewe mwenyewe, unataka kuharibu dunia nzima. Unaona? Ni vitu ambavyo hatuwezi kutolerate na hatuwezi kuacha viendelee. Ni lazima tutavikemea, tutavikemea na tutaendelea kuvikemea. Ukiachana na hili swala la mchungaji kuweza kuzungumzia namna jinsi tuliweza kuteseka. Kitu kingine hapa ni kuhusiana na franga za zenye ziko zinasemekana Uvira za detournement za wazalendo. Achana na ile 5 millions yenye ilisemekana kwamba either iliingia mu mikono ya Bitakwira afu ikapotea. Kuna watu wanasema kwamba kuna 40 millions zilikuja za wazalendo zikaishia Bujumbura, watu wakaenda Bujumbura pale ambazo zitoka kwa ministre Mutamba, zikaishia Bujumbura pale, watu wakaenda kuzigawa zile franga na hazikufikia wazalendo. Jamani, hizi habari ni habari za uongo. Utakumbuka kuna watu pia walisema kwamba oh, mzee William ya Amuri Yakutumba baada ya waziri wa wa ulinzi kufika kusema juu ya kutokupigana vita, yeye akasirika akaamua kurudi yake Fizi. Aende Fizi wapi? Nafikiri nilizungumzia na kidogo ile ya kidogo. Aende Fizi wapi? Aende fanya nini Fizi wakati vita iko huko? Unafikiri akienda Fizi ndo anakuwa iko na mkomoa nani? Hakuna. Na mzee na busara yake yote iko nayo na hekima yake iko nayo, hawezi fanya ile mambo. Haiko hapa juu ya waziri wa ulinzi. Haiko hapa juu ya Felix. Haiko hapa juu ya serikali. Iko hapa ni juu ya sisi Wakongomani. Iko hapa juu yake yeye peke kulinda udongo wake na familia yake. Udongo wangu na familia yangu. Ndio maana ya wazalendo. Sasa watu wasitaki kutia wazalendo wandiriki wiko napigania maposte na franga. Hapana. Mzalendo haiko napigania franga, mzalendo haiko napigania poste. Mzalendo iko na defendre ndo integrite yake. Iko na defendre dignité yake. Anatetea udongo wake. Anatetea wake zao, watoto wao pamoja na mali zao ambazo wako nazo ile. Kwa hiyo tusikie sema oh ma 5 millions, ma 50 millions, ma 100 millions, ma nini de millions, vile havituambii kitu. Na ndio maana kwamba unakuta wazalendo wa Sud Kivu wako nguvu, na pia ndugu zetu wa Nord Kivu na wao pia vile vile wako nguvu, kwa sababu kenye wako napigania sio mamlaka, ambacho wako napigania sio pesa, wanapigania heshima na kulinda nchi yao. Ndio hiyo. Sasa hizi pesa ambazo mko nasikia zimekuja ni uongo, hakuna pesa ambazo zimekuja. Mimi binafsi hizi habari kabisa haziko kwenye maktaba yangu, na nimejaribu kuziingilia kuangalia, nimekuja kubaini kwamba hizo mambo haziko, ni mambo za uongo. Unaona kipindi hiki wanasiasa wako wanatafuta ile kitu inaitwa recuperation politique, kutaka kujiuza kisiasa, aonekane yeye ndo anasemea wazalendo, aonekane yeye ndo yuko ngama wazalendo. Na washaambie wanasiasa wote watoke ndani ya wazalendo. Hatutaki kusikia oh mimi ndo mwanasiasa representant wa wazalendo. Wazalendo wako ndani ya program ambayo inaitwa RAD, na RAD inaongozwa na Lieutenant General Padiri, na kila kitu kinatoka kwa RAD kinawatembelea wazalendo. Na kunivo ya Sud Kivu iko naongozwa na William Amuri Yakutumba. Wengine wote wanafuata komandema kutoka RAD, kutoka kwa mzee William Amuri Yakutumba. Wewe ambaye utakataa, kataa kimpango wako, lakini utaratibu ndo huo, na kanuni na sheria lazima ziheshimiwe na lazima pia ziweze kutekelezwa. Ukiachana na haya masuala ya wazawaza na RAD, majeshi wa FARDC wako wanapiga jongle frank. Wanapiga jongle. Unajua jongle? Mdananda. Pap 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 pap. Mshahara bwana. Mshahara wa soda. Niliwaona jana pale kuona ni auditora gisi wako mishemishe pale kujaza mafomu kupokea lare zao. FARDC kulare hivi batu kabisa. Mesati baobeta mabe. Me FARDC iko nguvu. Iko nguvu, lakini biko nakuwa commandé na watu moya ya ovyo ovyo sana. Me FARDC en soi iko nguvu, very very strong. Unaona? Na ni jambo ambalo linatupa matumaini na linatufurahisha pia. Ya, kwa hiyo wameweza kupata mishahara yao na hivyo mambo yanaenda kuwa mazuri. Sasa jambo mimi ambalo limenihuzunisha ni kuona jinsi jeshi la taifa la FARDC liko linalalamika kuhusiana na tangazo ya M23, kisa wanasema oh, wanaungana na Wazalendo na FDLR na SAMIDRC kuwashambulia. Msemaji anasimama wa FARDC, oh hapana, unaona sie Tuko ku 30 km na Goma ku nord est, sijui tuko wapi na Goma, tuko mbali sana. Wewe uko unajisiplie kwa nani? Uko unalalamika kwa nani? Uko unaomba nani msaada, msamaha? Unaona? FARDC. Antuka niliweza kuregrete sana. Ya binafsi sikufurahia. Utalilia yeye kwa rebel. Mbona waza wako wanalia kwa rebel? Waza wako wanaenda wanapiga wanachukua wanasepa. Wanaenda wanapiga wanachukua wanasepa. Wanapiga wanachukua wanasepa. Wewe uko unalilia. Naam, asante sana ndugu zangu, tunashukuru kwa uwepo wenu. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo. Tukutane saa 12 kwenye mitazamo yako. Jamani, tumeni mitazamo yenye kuwa na yenye kujenga. Kuna watu wanaambia wana wako unatia mitazamo ya watu wengine wako wanatokana na serikali. Wengine wako wanatokana na wazalendo. Wengine wako wanasema hivi, ba M23 ndio wako wanawekewa mitazamo yao. Wakati mwingine pia nakiona kwamba hatuwezi kameme kuacha liberté d'expression. Unaona mimi niko mtu wa liberté d'expression kikweli. Napendaga mtu mwenye kuwa open. Napenda mtu mwenye kuongea mtazamo wake. Tumsikilize naye iko na idea gani. Hapana tu sema tukue ndio ndio ndio. Hapana naye pia. Hapana naye pia ni neno. Asante sana.